Tunamshtakia Mwenyezi Mungu na tunamwomba gavana. Si haki gavana, si haki gavana, si haki kuweka hapo ndo mahala pa mikokoteni ya taka, si haki. Hii ni dhulma gavana, tutakushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala watoto wasoma madrasa wiki nzima wamekosa kwa sababu mikokoteni ya taka kwa hapa. Hii ni si haki, si sawa.
Kwa sisi twawekewa taka hapa sasa mwaka wa 4, na kila tukipasha habari hakuna anaye kutaka kusaidia. Chetu kubwa ni kuwa hii malalamiko haiendi kwa mtu mwingine, bali mimi naipeleka moja kwa moja mpaka kwa gavana. Bwana gavana, mahali pa ibada aina yoyote, narudia tena, mahali pa ibada aina yoyote hairuhusiwi kuwekwa taka. Mombasa nkubwa, uwanja wa kaunti ni mkubwa, ofisi yako nkubwa. Je, ungependelea hii iwe mbele ya ofisi yako? Hapa watoto wasoma leo, tuna siku ya 5, takataka zijachukuliwa, watoto tumewatoa wasije kwa hofia ya maradhi. Bwana Gavana, as long as you are in charge, we are talking to you directly.
Tumwambie kila anayehusika muogope Mwenyezi Mungu. Tuombe kila ambaye kwamba yeye ndiye sababu ya haya kuwekwa hapa na kuchafuliwa mazingira ya pahali pa Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Kesho kuna hisabu. Alikuwa hamujui ndio mujue, na kama hamujabadilisha msimamo wenu, tunataka mbadilishe kuanzia sasa. Pahali hapa hatutaki tena kuona, sio kuwa hatutaki hata mikokoteni ikusanyike pahali kama hapa.
Mikokoteni.
Awali, mimi tu napenda tuiambie serikali yetu ya kaunti na hata serikali kuu ya kwamba si lazima tukitaka huduma kutoka kwenu ni mpaka tuingie kwa mitandao. Inavyotakiwa kiustaarabu, munapoona shida yoyote kwa jamii, basi ni nyinyi mutukue responsibility, mutukue jukumu kama hilo, muisuluhishe na mutengeneze. Na ikiwa pia kuna jambo ambalo kwamba zuri la falifikishwe mahali, si lazima tuingie kwa mitandao tupige kelele, haileti taswira mzuri. Na pengine tukifanya hivi mtakuja kusema ya kwamba sisi toa target nyinyi, yani tuna malengo yetu ya kibinafsi au ya kisiasa. Kwa hivyo ili tusifikie huko kutuingiza sisi katika malengo ya kisiasa, malengo ya kibinafsi, wajibikeni yale majukumu mulio yachukua, hakikisheni mumeweza kuyatekeleza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hapa nikiwa mimi ni ndugu yenu Sheikh Badru, niko na mashekhe zangu wa madrasa, tukiwa na alhabibu wetu Said Haidar, tukiwa na Said Ahmed Mohsin Abu Shuraim mwenyewe mzee wa kazi, tuko na chairman wa walimu wa madrasa ya MTTI, tunako na Sayyid Ali yuko pale, tukawa na Ustadh Qasim Sharif Abdul Qadir. Tuko hapa kwa sababu ya kudhihirisha masikitisho yetu, masikitiko makubwa kwa kuona hapa mbele ya madrasa kama iona madrasa ambayo ndio imekuwa ni sehemu ya kupaki mikokoteni ya taka. Mikokoteni ya taka kama unaiona yote imepakiwa hapa katika mlango wa madrasa. Ukiangalia chini ya mikokoteni mabuu ndio yamejaa chini hapa kwenye mtaro chini yangu mabuu yamejaa. Imefika kiasi ambayo madrasa itolewe ruhusa wiki moja nzima kwa sababu ya harufu. Na vile vile mama mwenye nyumba madrasa hii ni ya madrasa Al-Habib Abdul Qadir. Al-Habib Said Abdul Qadir ndio mwanzilishi, ndio founder. Leo baada ya miaka 60 ni haki kuja kufanya hapa madrasa yake ndo mahala pa kuweka mikokoteni ya taka. Hapa ndo mahala pa kuweka mikokoteni ya taka, hakuna mahala Mombasa ila hapa. Hakika hii ni dhulma kubwa. Tunamshtakia Mwenyezi Mungu na tunamuomba gavana. Si haki gavana, si haki gavana, si haki kuweka hapo ndo mahala pa mikokoteni ya taka.
Si haki hii, ni dhulma gavana, ni makosa. Tutakushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala watoto wasoma madrasa wiki nzima wamekosa kwa sababu mikokoteni ya taka kwa hapa. Hii ni si haki, si sawa. Kwa hivyo tumejumuika hapa kupaza sauti yetu kwamba haturidhii na uongozi kama unu. Maeneo ya madrasa au maeneo ya shule ndo mahali pa kupaki taka. Afadhali ije kwa kule manispaa. Kule manispaa kuna kiwanja kikubwa, ije hata kama itakuja kuondolewa na malori. Baada ya kupiga kelele ndio leo gari limekuja laanza kutoa mabuu yameenea. Mama mwenye nyumba amehama. Mama mwenye nyumba amehama kwa sababu ya harufu. Je, tutatafuta kolera, itakuwa wapi kolera? Kwa haya ujumbe fikie kwa gavana na kaunti yake yote kwamba maeneo yote ya madrasa hataki kuona mikokoteni ya taka, watafute mahali pengine, waende kule Kibarani, waende keke mikokoteni yao kule. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina ni Sharif Haidar ibn Abdul Qadir Hassan Al-Hamid, mtoto almarhum Said Abdul Qadir, mwanzilishi wa madrasa hii iliyoanza 1953. La kusikitisha sana kubwa, na kama alivyosema shekhe letu Ustadh Badru, kuona ya kuwa sisi twawekewa taka hapa sasa mwaka wa 4, na kila tukipasha habari hakuna anaye kutaka kusaidia. Chetu kubwa ni kuwa hii malalamiko haiendi kwa mtu mwingine, bali mimi naipeleka moja kwa moja mpaka kwa gavana. Bwana gavana, mahali pa ibada aina yoyote, narudia tena, mahali pa ibada aina yoyote hairuhusiwi kuwekwa taka. Mombasa nkubwa, uwanja wa kaunti ni mkubwa, ofisi yako nkubwa. Je, ungependelea hii iwe mbele ya ofisi yako? Hapa watoto wasoma leo, tuna siku ya 5, takataka zijachukuliwa, watoto tumewatoa wasije kwa hofia ya maradhi. Bwana Gavana, as long as you are in charge, we are talking to you directly. Twaomba na hata kuomba tu ni haki yetu pia kutowekewa takataka mbele ya majumba yetu,
Naam, naam. Kweli.
na hatutaruhusu. Twazungumza hivi sasa, na ikiwa ni uongozi umepewa, uongozi umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha madrasa, hapa pafunzwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ikiwa hutakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, sisi yetu tutainua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shukran.
Leo tumesimama hapa tukishangazwa na yanayotokea na yanayoendelea. Vipi pahali ambapo kwamba ndipo pafaa pawe tahara, pahali ambapo pafaa pawe pasafi, pahali panapofundishwa dini, panapofundishwa Qur'ani, watu wanapofundishwa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mtume ndio alotufundisha sisi kuwa tuwe wasafi. Leo vipi pahali kama hapa patiwa najisi, pwachefuliwa, pwaharibiwa? Hakika ni jambo la kusikitisha. Sauti hii twaipaza, twamwambia kila anayehusika mwogope Mwenyezi Mungu. Tuombe kila ambaye kwamba yeye ndiye sababu ya haya kuwekwa hapa na kuchafuliwa mazingira ya pahali pa Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, kesho kuna hisabu. Jichungeni sana. Yoyote ambaye kwamba alofanya haya ajue atahisabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuja hapa kwa lengo lolote lingine isipokuwa tumekuja kwa lengo la kunyanyua sauti yetu, kutetea dini, kutetea nyumba na madrasa ambayo kwamba inafundishwa dini.
Madrasa.
Twaomba viongozi wayakemee mambo kama haya, na kama alikuwa hamujui ndio mujue, na kama hamujabadilisha msimamo wenu, tunataka mbadilishe kuanzia sasa. Pahali hapa hatutaki tena kuona, sio kuwa hatutaki hata mikokoteni ikusanyike pahali kama hapa.
Mikokoteni.
Tuzengeeni sehemu nyingine ambayo kwamba ni mbali na watu, kwa sababu ni hatari.
Ni hatari kwa binadamu uchafu huu. Tumekuja kushuhudilia mambo ambayo kwamba hatujawahi kuyashuhudilia pahali popote. Ni nani ambaye kwamba atakubali kiongozi yote awekewe mpaka mabuu yatoke katika mlango wake? Geti hii tunayoitizama chini kuna mabuu. Vipi watoto hawa wataingia hapa wasome, watapitia njia gani? Twaomba viongozi, muogopeni Mwenyezi Mungu, ogopeni pigo la Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye kwamba atake kudharau dini na Mwenyezi Mungu naye atamwangusha. Twaomba mfanye haraka kwa kila anayosikia sauti yetu ahakikishe pahali kama hapa na pahali pengine kokote, hatuzungumzi hapa peke yake, sehemu yoyote ya msikiti au sehemu ya ibada yoyote nyingine, madrasa, kusiwekwe uchafu, kwa sababu ni kinyume na hata katiba yakataza sehemu ya madrasa na sehemu ya public kuweza kuwekwa uchafu kama huu.
Kwa hakika mimi nikija sehemu kama hini namuona Sharifu Abdulkadir kwa katika macho yangu. Wallahi wabillahi wa rahmani, mimi naamini katika moyo wangu, gavana, hili jambo ukalisikia nitakuwa ndo mwanzo wake na ndo mwisho wake. Hakuna sehemu mimi mwenyewe katika umri wangu nishatembea na nishawahi kuona mabuu katika macho yangu mbele yangu, sijawahi. Ni kitu ajiban sana. Kwa hivyo bwana gavana, najua wewe ni mcha Mungu, najua wewe hili jambo ukaliona liwe ndo mwanzo liwe ndo mwisho, lisitokee mahala popote katika mji huu wa Mombasa. Sehemu yoyote ya ibada ni sehemu, ni sharti iheshimiwe kwa namna yoyote. Uongozi wamalizika, lakini neno la Mwenyezi Mungu haliishi ila kiyami saa. Hii twakemea tena, twakemea kukubwa sana. Na jambo hili leo inshallah taala, tarehe ya leo iwe ni tarehe ya mwanzo na iwe ni tarehe ya mwisho. Kama halitokemeka inshallah Mwenyezi Mungu atafanya kazi yake. Sisi twaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamlekea wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Mimi niko na imani nikishainua mikono yangu haya yote atakuisha inshallah taala.
Tumesimama hapa sote, tumejumuika katika jambo hili, twakemea kwa sababu si sawa. Kama vile wewe hupendi kuudhiwa, na wewe usiudhi watu. Ikiwa wewe ni mkubwa, ni gavana, basi lazima wewe uoneshe akhlaki nzuri kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akionesha mazuri ili watu wafate mazuri. Leo ikiwa wewe ni gavana, hali ni hii, waelekeza watu vipi? Maal asaf, kisha ni iko chini ya madrasa ambao ni aibu, ni aibu, ni aibu. Leo mtoto hajasoma Qur'ani, hajasoma nini? Watoto wamepawa off, wamepawa udhra siku 5 kwa kukosa Qur'ani. Nani atakayebeba masulia kama haya? Mtoto yule akija kupotea ni nani anayebeba? Basi tunakemea na haya masala yawe ni mwanzo na ni mwisho. Taka zitafutwe mahali pa taka, ziwekwe mahali pa taka.
Nafikiri mashekhe zetu, wazee wetu wote hapa kwa pamoja tulikemea jambo kama hili, na maneno yangu yatakuwa mafupi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Hili lililoko hapa ni kuonesha wazi kuwa hatuna haya na Uislamu. Ni aibu, ni aibu kwa mji wetu huu wa Mombasa ambao mila na desturi zetu ni dini ya Uislamu. Lao litafanywa hili kwa mtu ambaye si Muislamu, na hatuelezi masala ya dini mtu mwingine yoyote, lakini gavana wetu na yoyote, na hakika hapa kwa watu wengi wapita, ana mawaziri. Ikiwa mawaziri wafutwa kule kwa national, basi hata mawaziri walioko hapa kwetu pia hawatufai. Lau kutafanyika kitu chochote, utamkuta waziri kila siku twaziona kwenye ma Twitter, kwenye ma Facebook, waziri alikuwa wapi, lakini hili mbona hatulioni? Twaficha yale makosa yetu. Kwa hivyo gavana, wewe ndio kichwa cha Mombasa na mawaziri wako, twategemea sisi leo hii ni wakati wa dhuhuri mpaka wakati wa asri, ikiwa itakuwa halijafanyika, sisi sote hapa kuna madaris nyingi, basi inshallah tutajaa hapa mpaka ile siku wewe mwenyewe utaamua kutufanyia jambo kama hili, na wala hatuombi. Hili ni jukumu letu, madrasa ni aibu, na lao tusingefika angelikuwa taka mpaka sasa ziko hapa. Baada ya kuwa watu washafika, ili gari kwanza asubuhi ilikuwa halina mafuta, lakini baada ya kuwa watu washafika hapa, mashehe kutoa malalamishi, gari ghafla limekuwa na mafuta. Ina maana watendakazi hakuna katika Mji wetu Mombasa. Kwa hivyo twakuomba kwa heshima zote na ihtiramu yote, hili jambo lisitokee tena hapa mpaka asri, mikokoteni iondoke. Na taka Mombasa ni kubwa, hata kule pale Faya kuna yadi kubwa sana. Ikiwa hakuna mahali pa kupeleka, zikae pale pale yadi. Magari yatakapokuwa na mafuta yatapokuwa sawa, basi yatapelekwa mahali pa kupelekwa. Lakini tuwaomba sana hizi kwa leo mpaka baada ya asri, kwa ruhusa ya mashehe. Sisi tunao watu wengi wa kuja hapa, na lau huna watu wa kufanya kazi, tunao wanafunzi ukawaandika leo leo watalifanya hili jambo. Kwa hivyo hili tuwakuatia wewe gavana na mawaziri wako wote na kila ambaye amekereka kama binadamu, ili jambo liweze kusafishwa inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.